Wingu zito limetanda kuhusiana na nani atakayewakilisha Tanzania katika mashindano ya Miss World mwaka 2021 yatakayofanyika huko Puerto Rico, itakuwa ni Disemba. Kamati ya Miss Tanzania jana kupitia taarifa kwa vyombo vya habari ilidai kwamba imemwondoa Miss Tanzania ambaye ni Rosey Manfere kushiriki mashindano hayo na kumpa mshindi wa pili ambaye ni Juliana kushiriki mashindano hayo. Sasa mambo yamezidi kuwa mambo. Leo walikuwa na kikao na nimekuwekea story iliyopita, na hili hapa ni tamko la kaimu katibu mtendaji Bwana Mniko kuhusiana na wao kutokubaliana na maamuzi ya kamati ya Miss Tanzania ya kumwondoa Rosey kushiriki Miss World na kumweka Juliana. Hiki ndicho ambacho amekisema, na baadaye nakuletea majibu ya kamati ya Miss Tanzania baada ya uamuzi huu wa BASATA ambao umetolewa leo Alhamisi.
Napenda kusema kwamba sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa BASATA hatujaridhia na hatukubaliani na maamuzi ya kamati ya Miss Tanzania ya kumuingua mshindi namba 1 wa Miss Tanzania 2021 Rosey David Manfere kwenye ushiriki wa shindano la dunia Miss World mwaka 2021 mpaka pale ambapo kamati itatoa sababu za msingi na kuthibitisha kwa nini waliamua kufanya hivyo, kwa sababu mpaka sasa mwakilishi wa nchi kwenye mashindano haya ni yule aliyevaa taji la Miss Tanzania mwaka 2021. Lakini pia tunachukua nafasi hii kuwaelekeza kampuni ya The Look ambao ndio waandaaji wa shindano la Miss Tanzania kuhakikisha kwamba wanawasilisha jina la Rosey Manfere kwenye mashindano ya urembo ya dunia Miss World mwaka 2021. Asante.
Sasa kupitia Instagram, Miss Tanzania Organization wameandika, mashindano ya Miss Tanzania yanaendeshwa kwa sheria, taratibu na kanuni. Tunawasihi warembo mnaotafuta nafasi adimu ya kuwa warembo wa taifa, mzingatie sheria na kanuni, maelekezo ya kamati ambayo mengi ni ya kukuongoza wewe kuilinda heshima yako na taji. Ukizingua maana yake utazinguana na wahusika na sheria itachukua mkondo wake. Utaelekezwa ukikaidi, hatutasita kumpa mshindi wa pili kwa mujibu wa kanuni za sheria zetu. Kwa kifupi, kama una makucha yafiche hadi urudi Miss World, vinginevyo hakutakuwa na wakumlaumu. Ukimlaumu aliyechukua nafasi yako wakati alikupongeza wakati wewe unashinda, utakuwa ni ubinafsi. Sheria imempa nafasi, ni haki yake. Ushauri wa bure kwa warembo wa Tanzania. Tunamwombea Juliana Rugumisa akatuwakilishe vyema kwenye jukwaa la dunia la urembo. All the best Juliana Rugumisa. Sasa umeelewa hapa. Baraza la Sanaa limesema kwamba wawasilishe jina la Rosey ambaye ndio wao wanamtambua kama mwakilishi wa Miss Tanzania katika shindano la dunia. Ila wao Miss Tanzania Organization wamesema hilo hamna. Kwao bado wanamtambua kama Juliana ndiye ambaye atakwenda kuwakilisha Tanzania. Kwa hiyo ni mvutano mkali kweli kweli. Kama umegundua hapa, hii post ya Miss Tanzania imemlenga Rosey Manfere. Inaonekana kabisa kwamba kuna beef fulani kati ya Rosey pamoja na kamati ya Miss Tanzania. Sijui nini ambacho kilitokea baina yao, kwa sababu unaona kabisa wanamwambia kwamba ukienda ukirudi basi tutatambuana. Posti ambayo kikweli unaona kabisa ina hasira ndani yake. Kwa hiyo kuna tatizo kati ya Miss Tanzania kamati pamoja na Rosey ambayo haijawekwa wazi. Sijui ni kitu gani ambacho kilitokea baina yao. Hilo ndo jambo ambalo inabidi tulifahamu. Ifahamike kwanza ni kitu gani ambacho kiliwafanya wakosane. Walirushiana maneno ama nini hasa kilichotokea mpaka ikawa hivyo?